Umekuwa ni mtu wa mwanzoni mwanzoni kabisa kuijua hii couple pengine ya Rich pamoja na WOLPER, and wakati Mungu anabariki bwana mtoto, anasema kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ulikuwa ni mtu wa kwanza kufahamu.
Kabisa.
Hebu tuambie kwa uzoefu wako na kupigana story ya wawili, ndoa lini? Watu wamekuwa wakiuliza sana kuhusu ndoa ya hawa wawili.
Swala lao la kufunga ndoa, kwa sababu tunazungumzaga kifamilia, eh? Siwezi kuliweka bayana, lakini nachojua ni kwamba WOLPER anatamani ndoa because it's about time, na hatujawahi kumuona amesettle kwa muda mrefu kwenye mahusiano kama safari hii. Umeona, na of course tumeona amechumbiwa mara nyingi sana kuliko kawaida, yani nadhani amevunja rekodi. Lakini swala la kwa upande wa Rich pia ni hivyo hivyo, amempata mwanamke ambaye kamu elevate, kamtoa kutoka level moja kwenda kwenye level nyingine. WOLPER ni superstar, megastar kwa sisi hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa hawa wawili nadhani mwakani tutegemee kitu kikubwa kwenye mwezi wa 7 wa 8 hivi.
Mwakani.
Yeah.
Okay, sawa. Kupitia ICU ni watu ambao pengine mnafumbua ile macho vitu ambavyo siku tulikuwa tuvioni kwa rahisi rahisi na kuvifahamu.
Yes.
And nowadays kumekuwa kuna scandal mara hiki mara kile, kuna watu wananunua tuzo, maana kuna mtu kanyimwa korabo kaamua kumaindi. Ukweli uko wapi? Kuna msanii alinyimwa korabo kweli kama ile situation ambayo Harmonize anaweza kuipost wana, na kuna watu wananunua tuzo. Do you believe katika hilo?
Of course kuna swala la kununua tuzo ni jambo la kawaida, linatokeaga. Hata nchi za wenzetu tushaonaga wakina Kanye West wanalalamika kwamba MTV zimekuwa yani zimekuwa kama za kimiyeyusho. Kuna kipindi fulani ilibidi apate Beyonce akapewa Taylor Swift. Kwa kauli ya Harmonize ni kauli nzito kidogo, kwa sababu Harmonize tusisahau kwamba alikuwa ndani ya dimba la WCB. So kwa kauli zake anazozitoa, naomba sisi kama wanahabari na kama wambea baadhi yetu au wengi wetu tuzichukulie kwa uzito. Kwa sababu ni kama vile anatoa siri za kambi, naweza nikasema.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama walikuwa wananunua tuzo, good for them, pengine zimewafikisha walipofika.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Brina TZ and of course the official girlfriend wa Harmonize. Na Harmonize ameweza kunifollow watu wengi akiwemo mpenzi wake Sala ambao amekaa kwa muda mrefu mpaka ndoa kufunga and then taraka mpaka hivi sasa tujui kwamba imetoka.
Kabisa.
Kile chombo unakionaje mzee? Nyota ngapi tuweke?
Pale kwa sasa hivi tumpe kwanza nyota 3. Tukisema nyota 5, tusisahau kwamba vyombo vya namna ile nchi za wenzetu vipo jamani, uongo? Vipo, ma plastic surgery yapo na nini, ila chombo chombo. Alafu unajua mtoto wa kike akishakuwa mweupe nini, mzungu nini, kunakuwa kuna namna fulani hivi tunakuwa tayari kuna max. Lakini kwa Harmonize kupata chombo kingine cha kizungu inamaanisha kwamba ameupiga mwingi, na huenda basi inawezekana Harmonize yeye roho yake ipo kwa wazungu tu, huku kwa kina Kajala sio kina Wolper, huku alikuwa kama anapoteza muda hivyo.
Okay, sawa, unafikiri labda Sala, Kajala na wengine wanakaribia kwa chochote kwa ule mzungu mpya?
Na mzungu mpya yuko vizuri.
Kajala afui dafu.
Mzungu mpya yuko vizuri. Hatujui mafaili ya mzungu mpya yakoje, ila mzungu mpya yuko vizuri jamani. Maana kabisa mtoto mdogo, unaelewa, shepu shepu, rangi rangi, hivyo.
Okay, sawa, hivi ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliona ile post ya Otile Brown akitoa kasoro wasanii wa kibongo bongo kwamba amekopi tone yake.
Nimeiona ndio.
Ile do you believe alikopi correct?
Nimeiona vizuri tu. Otile Brown yeye mwenyewe kwanza ni msanii ambaye kusema za ukweli anatamanigi sana kumingle na kufanya kazi na pengine hata kuishi Bongo. Kwa hatumlaumu anapotoa hayo malalamiko kuhusu swala la ile tune. Nimejaribu kusikiliza utofauti, kiukweli mi binafsi nimeona kama vile ametaka kuwaonea. WCB waga wanakopi, lakini sio kwamba ndo wanakopi kusema kwamba kila kitu wanakopi. So Otile atulie, atuachie ngoma yetu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.